Ecosystem.
Ndoto ya Rais William Ruto ya Kenya kuwa kitovu cha mazingira na wito wa kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 huenda isifanikiwe iwapo taasisi za Kenya za masomo ya juu hazitaongoza azma hiyo. Haya yamejitokeza huku ikibainika kwamba Kenya inapoteza shilingi bilioni 900 kila mwaka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza katika uzinduzi wa taasisi ya uendelevu, mwanamazingira Daktari Kalua Green amesisitiza kuwa Kenya na Afrika kwa jumla zina uwezo wa kuongoza ulimwengu katika kutengeneza suluhu ambazo zitakabili athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Wanasayansi na wanazuoni wanaamini kwamba miaka 15 ijayo Kenya inaweza kupoteza shilingi trilioni 15 kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Not skill. This country is very gifted. It is one of the best in Africa in terms of the whole ICT sector. That's why M-Pesa, we are the home of M-Pesa for the world and so on. But our challenge is integrity again. They were saying again, if you could just, in fact, one of the people, one of the players in the industry said, if you can guarantee to me, and we told them we are willing to work towards that challenge, that every graduate from ILU will be a person of integrity, I'll absorb all those graduates. So we don't have a problem even of joblessness.
We want to target churches. As a Christian institution, we want to target villages. As a Christian institution, we want to target even secular institutions and remind them that we have a duty to take care of our environment.
3 to 5% of our GDP is lost annually. You know what this means? It's easy sometimes to read statistics, but I want to bring it out. That bleed to the economy and its entire output, economic output, costs us about 870 billion Kenya shillings annually. This is strictly due to climate change.